Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeagizwa kufanya operesheni maalum ya kuhakikisha inarejesha ardhi ya vijiji ambayo imeporwa na baadhi ya watu kinyume cha sheria na kusababisha migogoro isiyokwisha vijijini. Tujiunge na mwanahabari wetu George Marato kutoka Dodoma.
Akizungumza na mamia ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wa mkoa wa Dodoma, wakiwemo viongozi na watendaji wa serikali, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ndugu Stephen Masatu Wasira amesema CCM ni chama cha wanyonge, kamwe hakiwezi kufumbia macho baadhi ya watu wanaopora ardhi za vijiji kwa kutumia fedha kinyume cha sheria.
Kwa hiyo nataka kuiambia Wizara ya Ardhi ikague ardhi iliyoporwa ya vijiji kinyume cha sheria irudi kwa wanakijiji. Nataka kutumia nafasi hii kuambia Watanzania na wanachama wa CCM, swala la ardhi na haki ya Watanzania kuwa na ardhi, kwa sababu ndio msingi wa maisha yao, ni sera ya msingi ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi CCM tunasema kazi yetu ni kuhudumia watu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Ndio msingi wa kauli yangu juu ya ardhi.
Makamu huyo mwenyekiti wa CCM Taifa, ambaye alikuwa akizungumza kwa mara ya kwanza tangu ashike nafasi hiyo, amesema CCM imefungua milango kwa kila taasisi vikiwemo vyama vya siasa kuzungumza bila masharti mambo yenye maslahi kwa taifa.
Tunawaambia ambaye ana matatizo aje tuzungumze, na mlango yetu iko wazi wazi, lakini usije na amri, maana unasema no, no reform, no election. Hiyo sio ajenda, hiyo ni amri. Sasa watu wazima sisi tuna chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, tupeleke amri ya chama kidogo tu ya nini? Haiwezekani. Lakini kuzungumza tuko tayari.
Kwa sababu hiyo, amewataka viongozi wa CCM nchini kote kutatua shida za wananchi ili kukifanya chama hicho kuwa kimbilio la wanyonge.
Tuache migogoro ndani ya CCM. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiwe kimbilio la wanyonge. Vikao vyetu vizungumze matatizo ya watu. Tuna watu katika makundi makundi. Hapa Dodoma kuna machinga, lakini machinga wa Dodoma wana raha kweli, na mimi na raha pamoja nao. Tulijenga pale Machinga Complex. Ni mfano mzuri ambao unaweza ukaigwa na miji mingine. Hayo ni makundi. Tuna makundi ya bodaboda, tuna makundi ya wakulima, tuna makundi ya walemavu, tuna makundi ya wafanyakazi. Katika mikoa mingine tuna makundi ya wavuvi, tuna makundi ya wafugaji. CCM lazima maajenda zao ziwe wanazungumza matatizo ya makundi hayo.
Kuhusu uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani ambao unatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu, Mzee Wasira amesema CCM imejipanga kushinda na kushika dola.
Kushika dola na kushinda lazima, kwa sababu tunao wanachama katika Tanzania nzima sasa hivi ninavyoongea milioni 12,500,000 walioandikishwa katika daftari, na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza.
Kwa upande wake, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai Ambaye ni mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Dodoma, amesema mkoa wa Dodoma umejipanga kumpa kura za kishindo mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kubwa zaidi, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, salamu za upendo, kumhakikishia kwamba ile wiki ya mwisho ya Oktoba mwaka huu wakati wa uchaguzi, sisi tumejiwekea malengo tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa kwamba Dodoma safari hii mwaka huu 2025 tunaenda kuwa na kura nyingi za kwanza Tanzania nzima. Dodoma tutafunika. Dodoma tutafunika. Mama Samia. Bado kule mikono yote juu. Mama Samia. Mama Samia.
Nikiripoti kutoka mkoani Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.